Kuuza hisa zake kabla hata ya soko kuwepo. Lakini katika kipindi hicho, labda pia niseme changamoto zilizojitokeza kipindi hicho, kwa sababu hakukuwa na soko, lakini tuliweza kupata wanahisa 10,000 katika kipindi hicho cha nyuma. Lakini kulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu hakukuwa na soko lenyewe, lakini wanahisa pia walihitaji kuweza kupata mahitaji yao, kwa maana kwamba kuuza hisa zao na wengine kutaka kununua. Tulipata changamoto kubwa hiyo, lakini kwa sababu tulikuwa ni benki ambayo inasikiliza wanahisa, tukaunda mpango kabambe ambao ulipata baraka za soko la mitaji, kwa maana kwamba Capital Market and Securities Authority, kuruhusu uuzaji wa hisa kupitia mlango unaoitwa OTC, Over the Counter Trading, ambapo mnunuzi na mnunuaji wanatafutana, alafu baadaye wanakuja kufanya conclusion na kukamilisha ukamilishaji wa zoezi la kuhamisha hisa kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine katika benki. Zoezi hilo liliendelea kwa muda mrefu kidogo toka hapo mwaka 1995 mpaka pale sasa tulipoingia kwenye soko la hisa mwaka 2009. Sasa labda niseme tu kwamba kuingia katika soko la hisa ni njia mojawapo ambayo kwanza kabisa inaleta faida nyingi zaidi kwa benki ambayo inahusika. Na sio tu kwa benki ambayo inahusika au kampuni inayohusika, pia inaleta faida nyingi zaidi hata kwa wale ambao ni wawekezaji wa awali na wawekezaji wengine ambao wanafuata baada ya hapo. Labda sasa kwa ufupi kabisa nizungumze faida ambazo kwa benki zilikuwa ni zipi. Moja ni kwamba huwezi ukaingia katika soko la hisa bila kuwa na track record nzuri ya kibiashara. Ni benki ambayo ilikuwa ikafika kiasi cha kukuza amana zake na kutengeneza faida na ikaingia kuorodhesha hisa zake kupitia kwenye mlango mkuu wa hisa, wanaita main market segment. Sasa hivi kutakuwa na mlango mwingine mdogo ambao unaitwa Enterprise Growth Market Segment, lakini sisi tuliingia katika mlango mkuu kwa sababu tulikuwa tuna qualify kwa kiasi kikubwa kuweza kuingia katika mlango huo mkuu. Sasa moja ya faida ambayo benki imeipata ilikuwa ni kujitangaza ndani na nje ya nchi. Benki ukishaweza kuorodhesha hisa zako katika soko la hisa, maana yake hiki ni kitu ambacho kinaonwa na watu wengi duniani. Matokeo yake ni kwamba sasa tumeongeza wigo wa wanahisa, sio tu ndani, lakini pia kuna watu wengine ambao ni wa nje wameweza kuwa na sehemu ya umiliki katika hisa. Lakini jambo jingine zuri ambalo pia tumelipata katika zoezi zima hili la kuorodhesha hisa ni kwamba benki pia iliweza kupata punguzo ya kodi kutoka asilimia 30 kabla ya kuorodhesha hisa zake kwenda asilimia 25. Bwana Pascal Mayalla, utakubaliana na mimi kwamba hilo ni punguzo kubwa sana, kiasi ambacho kinaweza kikasukuma sasa hizo pesa unaweza ukazitumia katika kazi nyingine tofauti na vile ambavyo ungepeleka katika kulipa kodi za serikali. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo kubwa ambayo pia tuliipata katika kushiriki katika soko la hisa. Lakini vile vile Bwana Pascal Mayalla, kuingia katika soko la hisa kumeifanya benki pia kujulikana sio tu ndani lakini pia nje ya mipaka yetu. Na nyingine ambayo inaweza ikajitokeza baada ya hapo ni kwamba pale benki itakapotaka kuhitaji tena mtaji mwingine wa ziada, ni rahisi zaidi kukopesheka, kwa sababu unapoingia katika soko la hisa mambo yako unayaweka kwa uwazi mkubwa, unakuwa transparent zaidi. Alafu kunakuwa na kitu kinaitwa good governance. Governance yako lazima uiongeze na unafanya disclosure ambayo ni kubwa, kwa maana kwamba unaweka mambo yote kiuwazi. Unapoyaweka mambo yote kiuwazi katika hesabu zako, basi hata wawekezaji wengine, wanahisa wengine wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kuongeza pesa zao, na wewe mwenyewe kama kampuni unaweza ukapata fursa pia ya kuongeza mtaji. Kwa hiyo ni fursa nyingine ambayo tunaweza kuipata baada ya kuwa tumeingia katika soko la hisa.
Tumekubaliana kutafuta pesa kuongeza mtaji.
Ni mradi mzuri, eh? Tunaweza tukachangia. Hata mimi.
Hata mimi pia niko tayari kukuchangia.
You see?
Hazitatosha.
Wekeza inalipa. Na baada ya kusikia faida hizo nyingi za benki ya CRDB kwenye soko la hisa, si mbaya sasa ukawaeleza kidogo wa Tanzania wakaona sasa yale makampuni mengine ambao hawajajiunga nao wajiunge kuuza hisa zao kwenye soko la hisa la Dar es Salaam ili waweze kupata faida nyingi kama CRDB mlizozipata.
Kutokana na faida ambazo sisi wenyewe kama benki tumezipata, ni dhahiri kabisa kwamba kampuni yoyote ambayo ni ya ndani au ya nje ambayo inataka kukuza mtaji wake inaweza ikatumia soko la hisa kwa njia hiyo, kwa kuuza hisa kwa kutumia kitu kinaitwa, unaandika prospectus ambayo itasomwa na watu wawekezaji mbalimbali. Baadaye washauri, utatumia washauri wa soko la mitaji, utatumia soko la hisa, washauri wa soko la hisa, utatumia Capital Market and Securities Authority kwa ajili ya ushauri na kukupa kibali maalum. Kwa hiyo ninatoa rai kwa makampuni yote ambayo hayajapata kujiunga na soko la hisa yatumie fursa hiyo, kwa sababu ni fursa kubwa sana ambayo inakufanya sio tu ukuze mtaji, lakini pia unaongeza idadi ya watu ambao ni wanahisa. Unaweza ukaingiza wanahisa wengine wazuri ambao wanaweza wakatoa ushauri mzuri zaidi katika muonekano wa kwenda mbele kwa ajili ya kusongeza mbele gurudumu la maendeleo la kampuni. Na nisingependa kuishia hapo tu, ningependa kuambia kwamba kuna faida zingine. Kwa mfano, ukiingia katika soko la hisa unaweza ukapunguziwa kodi. Hiyo ni faida kubwa. Pesa ambayo ungeitumia kwa ajili ya kulipa serikali, basi unaitumia katika mambo mengine, katika kupanua kibiashara. Lakini pia tunapenda kuambieni kwamba kampuni yote ambayo inahitaji kuuza hisa zake kupitia soko la hisa la Dar es Salaam Stock Exchange, sisi kama wadau pia tupo tayari kuwasaidia na kutoa huduma hizo ambazo nimekwisha zitaja hapo na kuwasapoti waweze kuingia katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kutembelea CRDB katika kipindi hiki maalum cha Lijue Soko la Hisa la Dar es Salaam, ikiwa tunatembelea wadau mbalimbali wa soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawapeleka kwenye moja ya mdau mwingine wa soko hili la hisa. Asanteni na tunaendelea.